Ebana, leo tarehe 2 ya mwezi wa 12, ile kapo kongwe ya in and out, yani kapo ambayo mara ipo mara inatoka. Nazungumzia kapo ya Nandy pamoja na Billnass. Ina jambo lao jamani, wana jambo lao hawa watu siku ya leo, lakini pia wameacha maswali mengi kwa sababu mpaka sasa hivi haijulikani ni jambo gani, japokuwa tu wameipa jina la Party Day. Kwa hiyo itakuwa ni kama kasherehe fulani hivi amazing, ila haijaeleweka kama ni sherehe pati yao wenyewe kama wachumba ama ya kikazi, kwa maana kwamba ni mziki ama ni kitu gani. Lakini pia kwa upande mwingine ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi sana, kwa sababu ni muda mrefu sana, kipindi kirefu sana kimepita, hatujaona Nandy na Billnass wakiwa katika hii combination ama wakiwa katika muunganiko mmoja, kwa maana ya kwamba wanataka kufanya kazi pamoja, wanataka kufanya jambo kwa pamoja, kutokana na zile story nyingi ambazo zimekuwa zikisikika mara kwa mara kwamba mara hawako pamoja, mara hawako sawa. Sasa mambo yalikuwa mengi kweli kweli mpaka tukawa tunawamisi wawili hao wakiwa pamoja, lakini mpaka kufikia sasa unaona kabisa kama tayari wameshaanza kufanya vitu kwa pamoja, na kwenye matangazo unaweza ukaona picha kama hiyo ya Nandy pamoja na Billnass, basi tufahamu kwamba mambo yako shwari kabisa na wamerudi tena kwa kasi ajabu kuhakikisha kwamba huu mwaka wanaomaliza kwa pamoja na kuanza mwaka mwingine kwa pamoja tena. Usikute yale yote yaliyokuwa yanaongeleka yalikuwa ni ya kweli, kwa sababu kuna kipindi pia hata Nandy alishawahi kukiri kwamba hawako sawa, yani hivyo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda sasa hivi wako sawa, na ni kawaida katika mahusiano jamani. Mahusiano ambayo hayana obstacles, hayo hata sio mahusiano, lazima upitishwe, lazima upitie huku ili uweze kuwa stable. Lakini hawa watu kweli kabisa Mwenyezi Mungu amewapangia kuwa pamoja, kwa sababu wanadondoka lakini wananyanyuka na kuendelea mbele. Ukizungumzia mahusiano ya Nandy na Billnass sasa hivi ni miaka 4, unajua. Yaani ni miaka 4 hapo kwenye mahusiano. Ikiwa tu ile pete pale kidoleni kwa Nandy ina mwaka mmoja, pete yake ya uchumba alivalishwa April mwezi wa 4, kwenye tarehe 10 hivi za mwaka jana, pale alivyokuwa kwenye ile show ya Homa ya Jiji pale akavishwa pete yake. Sasa kuanzia pale tukawa tunasikia oh, ndoa haitochelewa sijui nini, tukajua labda ule mwaka hautoisha. Mwaka huu sasa hivi Disemba. Je, hii party day walioipa jina ya party day ile jambo lao ni nini jamani? Ni shughuli, ni show muziki ama ni kitu gani? Ngoja nikupitishe katika hiyo posti, na wameuliza kwamba you invited, sasa mwenzetu umealikwa kwenye hili jambo au ndo vile asijakawa ya Shilole. Anyway, katika kwa Nandy sasa ameposti hiyo post hapo ama hilo bango ambalo linaonyesha picha ya Billnass pamoja na Nandy. Alafu ameipa jina la Party Day, Nandy and Billnass this Thursday, are you invited? Yani kwamba Nandy na Billnass katika siku ya party Alhamisi hii wanauliza kwamba umealikwa. Kwa hiyo kumbe haya mambo ni ya mialiko zaidi, anaenda kimialiko. Kwa yule ambaye amealikwa basi ndiye atakayehudhuria kwenye hiyo party, na hatujajua ni party gani, ila bango na rangi nyekundu hapa inaashiria ni jambo fulani hivi la baraka ama jambo fulani hivi la zuri zuri, yani ni jambo zuri fulani hivi. Sasa yeye Nandy aliandika tu are you invited, alafu akamtagi pale Billnass. Comment zikawa ni nyingi, watu wakasema bana we, ni jambo gani hilo ambalo mnahitaji kutuficha ama mnahitaji kulifurumua leo? Huyu hapa anasema mimi hata usiponialika utanikuta hapo Kashilole, tena niwe na mbwembwe nyingi. Mwingine akasema muombane msamaha. Sasa mwingine akasema yes I am. Huyu hapa anasema the couple is back. Huyu hapa anasema EX kwenye ubora. Huyu hapa anasema not yet to be invited. Yani comment nyingi sana. Huyu hapa anasema nimefurahi sana kuona posta ya pamoja. Unaona, ni mambo ambayo watu wengi sana waliamisi kuyaona haya. Ni muda mrefu jamani tuliwamisi. Huyu hapa anasema ni dadangu ndo unahangaika kwa shame, lakini yeye mwanaume wala hajali, yuko busy na kuuza simu tu. Huyu hapa anasema mnaoana maana toka ivishwe pete mpaka ishapata kutu. Kwingine unauliza kwamba hilo jambo ni lipi, kwamba ni kuoana ama nini, maana mwaka unaisha alafu hatuoni, yani hatuoni. Ila bana Nandy na Billnass wala hata msijali kuhusiana na haya maneno. Maneno haya walikuwa wanasemaga hata Lulu pamoja na Majizo, oh pete hiyo, jamani kidole kitaoza sijui nini, lakini mwisho wa siku mwaka huu wameweza ku make historia wakafanya ile jambo lao. Kwa mara nyingine bana, ukisema usikilize watu wanavyosema, utakuwa unaenda against na zile plani zako ambazo umeplani.
Kwa sababu kuveshana pete sio kuoana. Tunafahamu kwamba mtu ameveshwa pete, lakini pia mipango sio matumizi. Unaweza ukapanga na Mungu naye akaja akapanga lake. Kwa huenda wana malengo mazuri sana ya kufunga ndoa, labda tayari walishaweka tarehe ikapita bila kitu, walishapanga vikapanguliwa. Kwa hiyo tuzidi tu kuwaombea apart from kuwasema vibaya. Huyu hapa anasema kwamba huyu haya haya dada fanya jambo tupate hiyo kadi basi. Huyu hapa anasema na wewe umeng'ang'ania mwanaume hana nyota, hana hata nyota, licha ya kuwa msanii, tafuta mwanaume wa kiwango chako. Jamani wewe unaye. Lakini kuna watu wanakatisha tamaa. Huyu anamwambia Nandy kwamba ameng'ang'ania sehemu ambayo ameng'ang'ania kwa Billnass mwanaume ambaye hana hata nyota. Jamani, kwa wanaume wote tunafuataga nyota. Just a love jamani. Love, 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 love is a beautiful thing. Huyu hapa anasema mbona sijaalikwa au vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa ukija kwa upande wa Billnass naye ameweka posta hiyo hiyo. Then akaandika is a path Thursday. Are you invited? Alafu akamtagi Nandy. Kwa wote hapa wameipromote hii kazi. Yes, wamepromote, wanauliza kwamba je, umealikwa wewe kwenye hiyo issue? Mpaka sasa haijulikani ni issue gani, haijulikani ni jambo gani hilo, kwa sababu ni muda mrefu kama nilivyokuambia wa watu kufanya kitu kwa pamoja, ni muda mrefu sana umepita. Na juzi kati tunafahamu kulikuwa ni birthday ya Nandy, ndipo tukadhihirisha kwamba hawa watu wako sawa. Sasa huenda kulikuwa na tofauti, lakini sasa hivi wametoa tofauti zao na kuendelea na mahusiano yao. Siku ile birthday ya Nandy tulimuona namna ambavyo Billnass alivyomposti na kumuishi Nandy, na sio kumpost bali ni photoshoot ambayo aliandaa kabisa kwa ajili ya ujumbe. Akasema jamani, hii ni send off ama ni nini? Mbona wamependeza hivi? Alafu pale alimuisha akamuita PYG, yani Pretty Young Girl, na mwenzie kule akamjibu bana kwamba yani naye pia akarudisha jibu akamwambia, akamuita PYB kwamba Pretty Young Boy life partner, hakika kimoji cha kufuli pale, kwa maana kwamba yeye ndiye partner wa maisha yake, hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza akamwachia mlango wazi ama mwingine ambaye anaweza kupiku. Kwa hiyo hawa watu ni ma life partner, ndio kesi miaka 4 mahusiano si midogo, ups and down, lakini wanakuwa wanakaa sawa. Kwa hiyo mambo mengi sana waliyapitia kwenye mahusiano na yao. Nandy alishawahi kusema kwamba siko tayari kuzungumzia kwa undani na issue nyingine kama hizo, akasema kwamba we are not okay, tumepeana break kidogo, ni vitu vya kawaida. Hayo yote Nandy alishawahi kuyazungumzaga kipindi anaulizwa mahusiano yake na Billnass. Sasa katika mahusiano hayo bana, kuna kipindi hapa ule mwezi wa kwanza ulikuwa Koffi Olomide alivyokuja Bongo na wakafanya wimbo wa pamoja na Nandy. Ule ukaribu wa Koffi pamoja na Nandy ulizua maswali mengi sana kwamba yani kukaibuka fununu kwamba Nandy na mchumba wake tena jamani wametemana, kwa sababu Billnass akionekana katika show nyingine za kipindi kile alikuwa anaonekana kuwa mpweke. Na hakuweza pia kuhudhuria kwenye ile show ya Koffi pamoja na Nandy, hakuweza kutokea pale Mlimani City, na hiyo issue iliibua maswali mengi sana. Ukija kwa upande mwingine huku mara alikuwa anasema hao ndugu hawamtaki Billnass, hawajamuelewa, lakini Billnass kuna kipindi alikuja kukiri akasema kwamba sitaki kuwazungumzia wakwe zangu kwa sababu ni watu wa dini sana, ila ifahamike kwamba mimi wananipenda na wameshanikubali. Mengi sana yalikuwa yanazungumzwa, mengi mengi, lakini ndo hivyo bana. Kuna ile issue ya mtoto, kuna siku Billnass aliposti picha ya mtoto na kadhalika, watu wakasema oho jamani, kumbe ndo maana Nandy ameamua kumtema mwenzake kwa sababu amezaa na mtu mwingine. Lakini hatujakaa sawa, tukawaona hao Dubai pamoja, hao birthday wamewishiana, tukasema do, tutaweka wapi sura zetu sisi? Kwa mambo hayo yapo, ni ya kawaida sana katika mahusiano. Beta ikitokea mnakaa chini mnayazungumza, then mnaendelea. Na jaribu kuyatafakari mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass ni ya muda mrefu sana. Hata na kabla ya Nandy kuwa na marehemu Ruge tayari alishawahi kuwa na mahusiano kipindi kile, yani walikuwa hawajulikani kabisa. Unapomzungumzia Billnass kwenye industry ya muziki hayupo. Nandy ndo vile alikuwa chipkizi, yani kabisa kabisa, unaona kabisa, lakini walipendana katika ule ule udogo wao, vile vile kutokuwa yani na hawakuwa wakijulikana, na mpaka sasa hivi kila mmoja ana jina. Japokuwa kuna wengine wanasema hawa sidhani kama watafunga ndoa. Ogopa sana kuzidiwa uchumi na mwanamke. Wengine wanasema kwamba hiko ndo kigezo kinachofanya mpaka Billnass aende na kurudi, kwamba ajiuliza huyu kwamba umaarufu kanizidi, Kijina tu nyota tu kanizidi. Sasa mimi nafanya nini hapo? Kwa wengi sana wanafikiria kwamba vitu hivyo pia huwa vinamrudisha nyuma Billnass katika mawazo yake ya kumuoa Nandy. Anyway, sasa hivi wako sawa na unaona wana jambo lao, nahisi ni jambo gani? Ni kwa habari ya personal issues zao, kwa habari ya ndoa labda, ama ni mziki wao kwa ujumla. Aha, drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.